Wakati tuko na pumzi, ni vizuri sana ya kwamba tunatumia wakati huo, maana yeye ambaye ametuweka uhai siku ya leo ana kusudi njema juu ya maisha yetu. Na kwa hiyo ni vizuri wakati tuko hai tunamtumikia na tunamwabudu, pia tunaeneza injili yake kwa wengine, pia na wengine wakapata pia na kumjua, ili wakapata kujua na njia ya kweli. Na kwa maana njia ya kweli, je, tunaitoa wapi? Lakini kabla ya hayo, kwa majina ni Zakaria, nampenda Masihi, na kwamba injili yake ndiyo tumekuja kuhubiri siku ya leo. Msomaji wangu, tunataka tuangalie, je, neno la kweli tunalipata wapi? Hebu kwanza nipe kitabu ni cha Zaburi 119 160, nasema aje msomaji wangu?
Inasema ya kwamba jumla ya neno lako ni kweli.
Kwa hivyo maandiko katika kitabu hiyo inasema jumla ya neno la Yahweh ni kweli. Kwa hiyo wakati tunapoangalia neno la Yahweh, tunaambiwa jumla ya maneno yake ni kweli. Nayo kweli ni nini? 17:17 kitabu cha Injili ya Yohana.
Inasema ya kwamba watakaze kwa ile kweli,
Maandiko inasema kwamba uwatakaze kwa ile kweli, na kwa hiyo neno la Yahweh ndiyo kweli.
neno lako ndo kweli.
Kwa hivyo neno ndiyo kweli, na katika neno hilo ndio tunapaswa kuchunguza tukapata kujua hiyo kweli inasema hivi, inasema vipi. Nipe kitabu cha Isaia 34:16 tupate kusikia maandiko inasema aje.
Inasema tafuteni katika kitabu cha Yahweh mkasome,
Kwa maana tumesikia jumla ya neno la Yahweh ni kweli, na kweli ni neno la Yahweh. Kwa hivyo neno tunaambiwa kwamba sasa tutafute katika kitabu cha Yahweh tukasome,
hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
maana hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Inasema ya kwamba hapana mmoja atakayemkosa mwenzake,
Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake,
ni kwa maana kinywa changu kimeamuru
maana kinywa cha Yahweh kimeamuru na kwamba roho yake imekusanya.
na roho yake imewakusanya.
Kwa hivyo katika kitabu cha Yahweh mimi sitakosekana na wewe utakosekana. Chochote ambacho tunachokitafuta tutakipata katika kitabu cha Yahweh, ili tukapata kujua mapenzi yake na njia yake ambayo tunayofaa kuifuata. Na kwa hiyo ningetaka tuanze mada haraka. Nipe kitabu cha Mwanzo tuangalie siku ambayo tunayoiabudu ni siku gani kwa mujibu wa maandiko. Mwanzo 2 mstari wake ni wa kwanza.
Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake ni wa kwanza.
Ndiyo.
Nitasoma kama isemavyo na maandiko.
Changamka.
Inasema kwamba basi mbingu na nchi zikamalizika
Kwa hiyo mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Yahweh alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Kwa maana siku ya saba, maandiko inasema kwa siku ya saba Yahweh alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
akastarehe siku ya saba,
Maandiko inasema akastarehe siku ya saba.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Kwa hivyo baada ya kustarehe siku ya saba, maandiko inasema akaacha kazi yake yote aliyoifanya.
Yahweh akaibariki siku ya saba,
Na kwa hiyo akaibariki siku ya saba, akaitakasa.
akaitakasa. Kwa sababu hiyo Yahweh alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote
Kwa sababu hiyo Yahweh alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote
aliyoiumba na kuifanya.
aliyoiumba na kuifanya. Kwa hivyo tunaona siku ya saba ya kwamba Yahweh alistarehe, na baada ya kustarehe akaitakasa siku ya saba. Baadaye maandiko inasema ikawa amri ambayo tunafaa tuifuate. Nipe kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 8, tusikie maandiko inasema aje
Kitabu cha 28 kitabu cha Kutoka Inasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase,
hadi 11. Kwa hiyo baada ya kuitakasa akasema ya kwamba hiyo ndio amri pekee ambayo tunaambiwa tuikumbuke, ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase.
siku sita fanya kazi na mambo yako yote.
Na kwa hiyo tunaambiwa siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Inasema ya kwamba lakini siku ya saba ni Sabato ya Yahweh
Lakini sasa siku hii ya saba ni Sabato ya Yahweh.
Elohimu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Na sasa kwa hiyo siku tumeambiwa usifanye kazi yoyote, ya kwamba wewe au mimi wala mwana wako
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako
wala binti yako ama wala mtumwa wako
wala mjakazi wako wala mnyama wako
wala mjakazi wako ama wala mnyama wako,
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
na hata na mgeni aliye ndani ya malango yako.
11 inasema ya kwamba kwa maana kwa siku sita Yahweh aliumba mbingu na nchi
Sasa maandiko inasema maana kwa siku sita Yahweh aliumba mbingu na nchi
na bahari na vyote vilivyomo,
pamoja na bahari na vyote ambavyo tunavyoviona,
akastarehe siku ya Sabato.
akastarehe siku ya Sabato.
Kwa hiyo akabariki siku ya Sabato akaitakasa.
Na kwa hiyo Yahweh akabariki Siku ya Sabato akaitakaza. Kwa hiyo ni siku moja ambayo katika amri zake anasema tumeambiwa kwamba tuikumbuke, ikumbuke, yani ikumbuke siku ya Sabato. Anasema kazi kwa siku sita itafanywa, lakini siku ya saba ni Sabato kwa Elohimu wako. Kwa hiyo maandiko yanasema ikumbuke siku ya saba uitakase. Siku ya saba tukaambiwa tuende tukaabudu ama tufanye aje? Kitabu cha Walawi 23 anza 1 tusikie Sabato ni ya nani ama amri ni za nani?
23 mstari wa kwanza kitabu cha Walawi inasema, kisha Yahweh akanena na Moshe na kumwambia,
Ndiyo. Kwa hiyo Yahweh akanena na Moshe na kumwambia.
nena na wana wa Israeli na kuwaambia
Kwa hivyo waliambiwa, ambia wana wa Israeli,
ya kwamba sikukuu za Yahweh ni hizi
hizi ndizo sikukuu za Yahweh.
ambazo mtakazozipingia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu.
Kwa hiyo sikukuu hizi zitakuwa ni makusanyiko matakatifu,
Hizi ni sikukuu zangu,
maana hizo ni sikukuu za Yahweh, si za mwanadamu, si za mtu mwingine, ni za nani?
ni za Yahweh.
Kwa hiyo hizo sikukuu si za mwanadamu yoyote, tumeambiwa ni makusanyiko matakatifu.
Inasema ya kwamba katika mstari wa 3, mtafanya kazi siku 6,
Ndiyo. Kwa hiyo tutafanya, maandiko inasema kwamba tutafanya kazi siku sita,
lakini siku ya sabato ni ya saba ni sabato ya kustarehe,
lakini sasa siku ya saba ni Sabato ya kustarehe, kusanyiko takatifu.
kusanyiko takatifu
Kwa hiyo tunaambiwa siku ya saba ni Sabato ya kufanya nini?
siku ama kusanyiko takatifu.
Siku ya saba ni Sabato ya Yahweh, ni kusanyiko takatifu. Kwa hiyo ni siku ambayo tumeambiwa ni siku takatifu na ambayo tunayokusanyika, na kwa hiyo maana tunaona tunakusanyika siku ya Sabato ambayo Yahweh aliamuru, maana si ya mwanadamu na ni ya Yahweh. Hebu nipe kitabu ni cha Luka Injili 23:54 ama anza 52.
Kitabu cha Luka Injili.
Kweli.
Kitabu cha Luka ni Injili mstari wa ama 23, mstari wake ni wa 52. Nitasoma kama jinsi basi ilivyoandikwa katika 23:52.
Ndio. Kweli.
Inasema kwamba mtu huyo alikwenda kwa Pilato.
Kwa hiyo tunaona hapa kuna mtu baada ya Yeshua kutundikwa mtini na kafa, baadaye mtu mmoja akaenda kwa Pilato,
Anasema kwamba akataka kupewa mwili wa Yeshua,
naye mtu huyo akataka kupatiwa mwili wa Masihi, akaushusha.
akaushusha,
Kwa hivyo mtu huyo baada ya kuushusha akauzinga sanda ya kitani.
Inasema ya kwamba alafu tena akasema ya kwamba akaweka katika kaburi lililochongwa mwambani
Baadaye akaweka mwili huyo katika kaburi lililochongwa mwambani
1-2, ambalo hajalazwa mtu ndani yake.
ambalo hajalazwa mtu ndani yake.
Inasema ya kwamba na siku hiyo ilikuwa ni siku ya maandalio,
Na siku hiyo, maana siku hiyo ilikuwa siku ya maandalio,
na sabato ikaanza kuingia.
tunasikia tena na Sabato ikaanza kuingia. Kwa hiyo tunaambiwa ilikuwa siku ya maandalio ambayo tunaona Masihi alishukishwa akaenda akawekwa, akafungwa katika sanda ya kitani, akawekwa katika kaburi lililokuwa mwambani. Na ili tujue siku hiyo ya maandalio ilikuwa ipi, hebu nipe kitabu ni cha hiyo Good News summary, hiyo Good News unipe usome, alafu nitatafsiri kama unavyosoma hiyo haya hiyo. Haya hiyo ya Luka 23:54.
Kitabu cha Luka 23:54 inasema katika Luka 23 mstari wake ni wa 54.
Ndio.
Inasema ya kwamba tukianzia pale, inasema kwamba he went into the presence of Pilate
Kwa hivyo akaenda kwa Pilato,
and he asked for the body of Yeshua.
akaitisha mwili wa Yeshua,
1, 2. Then he took the body down
tena akaushusha huyo mwili wa Yeshua,
and wrapped it in a linen sheet
akaufunga kwa sanda ya kitani.
and placed it in a tomb.
Akaiweka katika kaburi lililochongwa mwambani. Kwa hiyo tunaona tumeangalia siku ya Sabato ya uumbaji ambayo Yahweh mwenyewe akapumzika, si kwamba ati yeye alikuwa amechoka ndiposa akapumzika siku ya Sabato, ya kwamba ni ili ya kwamba yeye awe mwanzilishi wa kuiweka siku hii ya Sabato, baadaye akaifanya kusanyiko takatifu, ya kwamba na akasema tuwe tunaikumbuka siku hii ya Sabato. Na kwa hiyo tunaambiwa, tukaambiwa aje, msomaji soma hiyo 54.
Inasema ya kwamba then he took the body down and wrapped it in a linen sheet
Kwa hivyo akaufunga na sanda ya kitani
and placed it in a tomb which had never been used.
akaiweka katika kaburi ambayo haikuwa imetumika kamwe.
It was Friday.
Maandiko inasema ilikuwa siku gani?
Ilikuwa Friday,
Ilikuwa siku ya Friday.
and the Sabbath was about to begin.
Kwa hivyo na Sabato ndio ilikuwa inaingia. Kwa hivyo siku ambayo wanaandika hapo inasema ilikuwa siku ya Jumaa na Jumamosi ilikuwa inaingia. It was Friday, na siku ambayo inayofuata baada ya Friday ni Saturday, ambayo tunasikia ni Jumamosi, ambayo ni siku ya saba, ambayo tumeambiwa ni Sabato. Kwa hivyo tukaona ya kwamba wakaushusha mwili kabla ya Sabato, tunaambiwa Sabato ilikuwa inaingia. Kwa hivyo tunaona ya kwamba siku ambayo ni ya muumbaji, ambayo baba yetu alipumzika, ikawa Sabato, ambayo tunasikia ni Sabato, kusanyiko takatifu. Na kwa hiyo maana sisi tunampenda Yahweh, maandiko inasema wote wanampenda Yahweh wanazishika amri zake. Na kwa hiyo ndio maana tunaona ya kwamba pia na sisi tunashika amri zake, kwa maana pia na sisi tunampenda Yahweh. Tumechongwa ama tumejengwa kwa msingi wa kina nani? Msomaji, nipe kitabu cha Efeso 2 mstari wake ni 20.
2:20 kitabu cha Waefeso inasema ya kwamba amejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Kwa hivyo maandiko inasema mmejengwa ama sisi tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
naye Masihi ni jiwe kuu la pembeni.
naye Masihi wetu ndiwe jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo kama tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yeshua mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni, basi ambayo manabii wanayonena na ambayo mitume wanayonena na Masihi yote yanafaa yanene mamoja, yanafaa yasikizane. Basi tuangalie Apostle Shaul ambayo watu wanayotumia maandiko yake kupinga siku ya Sabato. Anasema aje? Nipe kitabu ni cha Matendo ya Mitume 16:13.
16:13 kitabu cha Matendo inasema hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango.
Ndiyo. Kwa hivyo unasikia hata siku ya Sabato anasema wakatoka nje ya lango,
Inasema ya kwamba tukaenda kando ya mto
wakaenda kando ya mto.
ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Kwa hivyo ilikuwa siku ya Sabato, wakaenda kando ya mto ambapo wanadhani palikuwa na mahali pa kusali,
Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana mahali pale.
na baadaye pia wakasemezana na wanawake waliokuwa pale. Kwa hiyo ilikuwa siku ya Sabato ambayo walitoka wakaenda wakakusanyika na kina mama ambao walikuwa mahali pale, na pia pamoja wakasemezana nao. Nipe 13:14 kitabu cha Matendo ya Mitume.
13:14 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema ya kwamba lakini wao wakatoka Perge,
Lakini sasa wao, kwa hivyo watu wao walikuwa kina Paulo na Barnaba, wakatoka Perge.
wakapita kati ya nchi wakafika Antiokia,
Kwa hivyo wakapita kati ya mji wakafika Antiokia, ilikuwa mji wa Pisidia.
mji wa Pisidia. Wakaingia katika sinagogi
Kwa hivyo wakaingia katika sinagogi siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu.
siku ya Sabato, siku ya Sabato, siku ya Sabato
Kwa hivyo waliingia siku ya sinagogi siku ya Sabato wakaketi.
wakaketi.
Kwa hiyo tunaona ilikuwa siku ya Sabato, wakaingia katika nyumba ya Yahweh. Kwa hivyo hajataja ilikuwa siku nyingine. Hebu niendelea katika 42 hapo hapo.
Katika 42 inasema ya kwamba na walipokuwa wakitoka,
Baadaye walipoingia katika Sabato, hiyo siku ya Sabato, wakasemezana na watu wa ule mji wa Pisidia. Sasa walipokuwa wakitoka,
inasema ya kwamba wakawasawishi waambie maneno hayo Sabato ijayo.
kwa hivyo ambao walikuwa wanawasemezana na hao siku hiyo, wakawashawishi wasemezane na hao kwa habari za maandiko.
Sabato ijayo.
Sabato ambayo iliyofuata. Je, Sabato iliyofuata walisemezana? Mstari wa 44.
Inasema mstari wa 44 inasema ya kwamba hata Sabato ya pili
Maana walisemezana kwamba hata Sabato itakayofuata waseme na maandiko inavyosema, nasema na Sabato ya pili.
ni watu wengi karibu mji wote
Kwa hivyo tunasikia watu wengi karibu mji wote,
wakakusanyika walisikie neno la Yahweh.
yakwambia siku ya Sabato ya kwamba watu wengi karibu mji wote wakakusanyika ili walisikie neno la Yahweh. Kwa hivyo tunathibitisha pia hata na Apostle Shaul alikubaliana ya kwamba siku ya Sabato Jumamosi, na kwamba je, ilikuwa desturi yake? 17:1 kitabu cha Matendo ya Mitume.
17:1 kitabu cha Mitume inasema ya kwamba wakiisha kupita kati ya Amfipoli
Kwa hivyo wakiisha kupita kati ya Antipoli
na Apolonia wakafika Thesalonike,
na Apolonia wakafika Thesalonike,
ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi.
ambapo palikuwa na sinagogi,
Inasema ya kwamba na Paulo
na Paulo,
kama ilivyokuwa desturi yake
maandiko inasema Kama ilivyokuwa desturi yake,
Akaingia kule walimo, wakahojiana nao kwa maneno ya maandiko
akaingia kumule walimo. Kwa hivyo akahojiana nao kwa maneno ya maandiko.
Sabato tatu.
Kwa hivyo kwa sabato tatu. Kwa hivyo alikuwa anahojiana nao siku ya sabato. Kwa hivyo kwa sabato tatu akahojiana nao kama ilivyokuwa desturi yake kuingia sinagogi siku ya sabato. Nipe 18:4, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
18:4 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema ya kwamba akatoa hoja zake katika sinagogi
Ndiyo. Kwa hivyo akatoa hoja zake katika sinagogi kila sabato.
kila Sabato.
Kwa hivyo Apostle Shaul ilikuwa desturi yake kuingia katika sinagogi siku ya sabato. Na unasikia kwamba akatoa hoja zake katika sinagogi siku ya sabato. Je, naye Masihi Yeshua ambaye ni mwokozi wetu, je, aliingia katika sinagogi siku ya sabato? Ama je, desturi yake ilikuwa ipi? Kitabu cha Luka 4:16
Kitabu cha Luka 4 mstari wake ni wa 16, nitasoma kama ilivyoandikwa.
inasemaje?
Katika Injili ya Luka inasema ya kwamba akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Safi.
Inasema ya kwamba na siku ya Sabato
Na je, maandiko yanasema akaenda katika Nazareti ambapo alipozaliwa na siku ya sabato.
akaingia katika sinagogi.
Kwa hivyo siku ya sabato akaingia katika sinagogi,
Alafu inasema ya kwamba kama ilivyokuwa desturi yake.
maana hiyo ilikuwa desturi yake. Akaingia katika sinagogi siku ya sabato kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo desturi pia ya Masihi Yeshua ambaye ni kielelezo chetu ilikuwa katika kuingia sinagogi siku ya sabato. Kwa hivyo hiyo ndio desturi yake. Na pia ni hebu soma mstari wa 31 mahali pale pale.
Mstari wa 31 inasema akashuka mpaka Kapernaumu mji wa Galilaya,
Ndio. Kwa hivyo akashuka akapanda hata mji wa Galilaya.
akawa akiwafundisha siku ya Sabato.
Kwa hivyo pia Yeshua alikuwa anafundisha maandiko siku ya sabato. Kwa hivyo siku ya sabato ni siku ya kukusanyika ambayo iliyotakaswa, ya kwamba tukaambiwa ikafanywa kusanyiko takatifu, na maana Masihi Yeshua, maana ni yeye ni kielezo chetu, na ya kwamba pia na yeye alienda katika kusanyiko siku ya sabato pamoja. Hivyo hata nasi tunashirikishwa tuende katika sinagogi siku ya sabato. Hebu nipe kitabu cha Ezekieli 20:12 tuone sabato ilikuwa nini kwa wanadamu na Yawe, kati ya wanadamu na Yawe.
Kitabu cha Ezekieli
20:12.
20:12, kitabu ni cha Ezekieli.
Ndio.
Inasema ya kwamba tena naliwapa sabato zangu
Kwa hivyo Yawe alitupa sabato zake.
ziwe ishara kati ya mimi na wao.
Kwa hivyo Yawe alitupa sabato iwe ishara kati ya yeye na sisi. Kwa hivyo sabato ya Yawe ni ishara. Kwa hivyo wakati tunapoliasi sabato ya Yawe tunaondokea ishara ambayo Muumba wetu aliyotupa. Nipe mstari wa 20 hapo hapo.
Inasema ya kwamba zitakaseni sabato zangu,
Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tuitakaze ama tuzitakaze sabato za Yawe,
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi,
kwa maana sabato ni ishara kati ya Yawe ama Muumba wetu na sisi.
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Yahweh Elohimu wenu.
Kwa hivyo ili tujue ya kwamba yeye ndiyo Yawe Elohim wetu. Kwa hivyo sabato ikafanyika kuwa ishara kati ya Yawe. Je, sabato ama amri za Yawe ni nzito? Kitabu ni cha Yohana wa kwanza 5 mstari wake ni wa 3.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 3.
Kweli. Safi. Ndiyo.
Inasema ya kwamba kwa maana katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 3.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema ya kwamba kwa maana huku ndiko kumpenda Elohimu.
Kwa hivyo ukisema ya kwamba unampenda Elohimu,
Anasema ya kwamba na huku ndiko kumpenda Elohimu kwamba tuzishike amri zake,
kwa hivyo huku ndiko kumpenda Elohimu, kwamba tuzishike amri zake
wala amri zake si nzito.
na kwamba wala amri zake si nzito. Kwa hivyo kumpenda Yawe, kumpenda Muumba wetu ni kuzishika amri zake. Na kwamba anasema, watu wanasemanga leo, je, amri zake ni nzito, hatuwezi kuzihifadhi? Maandiko inasema waziwazi amri zake si nzito. Kwa hivyo huku ndiko kumpenda Elohimu. Kwa hivyo ukisema unampenda Muumba wetu, ukisema unampenda Yawe, ya kwamba ni kweli na ni haki ya kwamba uzihifadhi amri zake. Nipe kitabu cha Yohana wa kwanza 2:3.
1-2 Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wake ni wa 3.
Nasemaje?
Inasema ya kwamba na hakika na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye
Kwa hivyo wakati unasema tunamjua yeye
ikiwa tunashika amri zake.
ikiwa tunazishika amri zake. Kwa hivyo wakati unasema unamjua Yahweh, wakati unasema unamjua Muumba wetu, kwa hivyo inasema ikiwa tunamjua, ikiwa unasema unamjua ya kwamba ni lazima ama ni haki uzishike amri zake.
Yeye asemaye ya kwamba nimemjua
Kwa hivyo wewe ukisema kwamba unamjua
wala hazishiki amri zake
na kwamba na uzishiki amri zake, kwa hivyo wewe utakuwa muongo
ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
na kweli haimo ndani yako. Kwa hivyo ukisema kwamba unamjua na kwamba uzihifadhi amri za Yahweh, kweli haimo ndani yako.
1 2 inaendelea ikisema ya kwamba wala amri ama wala kweli haimo ndani mwake.
Ndiyo. Kwa hivyo kweli haimo ndani yako. Kwa hivyo lazima tuzihifadhi amri za Yahweh ili ya kwamba tuseme tunamjua. Maana tukisema tunamjua na tuzihifadhi amri zake, basi kweli haimo ndani yetu. Je,
Lakini yeye ashikae neno lake,
kwa hivyo yeye ashikae neno lake,
katika huyo upendo wa Yahweh umekamilika kweli kweli.
maana katika huyo anayeshika upendo wa Yahweh umekamilika.
Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
Na katika hiyo tunajua kwamba tuko ndani yake. Kwa hivyo nipe kitabu ni cha Kutoka, maana tukisema kwamba tunamjua ama tukisema kwamba tunazihifadhi amri zake, tukisema kwamba tunaishika sabato yake, je, tusiposhika sabato yake kuna amri iliyopeanwa 31:15 kwa ambao wazihifadhi amri za baba yetu.
Kitabu cha 31:15 kitabu cha Kutoka inasema kazi itafanywa siku 6,
Ndiyo. Kwa hivyo inasema kazi itafanywa siku 6,
lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa,
na sasa siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa.
takatifu kwa Yahweh.
Kwa hiyo sabato ni takatifu kwa Yahweh.
Kila mtu atakayefanya kazi yeyote katika siku ya sabato,
Kwa hivyo maandiko inasema kila mtu yeyote atakayefanya kazi siku ya sabato,
inasema ya kwamba hakika yake atauawa.
kwa hivyo hakika yake atauawa. Kwa hivyo ukivunja ama ukiharifu sabato ya Yahweh ama ukifanya kazi, maana alisema kazi itafanywa kwa siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato kwa Yahweh. Akasema katika siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala hata na mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana amesema katika siku hiyo tusifanye kazi. Amesema yeyote atakayefanya kazi katika siku ya sabato hakika yake atauawa. Je, shetani ana vita na kina nani katika ulimwengu huu? Nipe kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12:17.
Kitabu cha 12:17 kitabu cha Ufunuo.
Wa Yohana.
Ati ya kwamba shetani ana vita na nani?
Ndiyo.
Maandiko yanasema ya kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke.
Kwanza maandiko yanasema joka akamkasirikia yule. Joka ni nani? Nipe hapo mstari wake ni wa 9 tujue kwanza joka ni nani.
12 mstari wake ni wa 9 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ndiyo.
Inasema ya kwamba yule joka akatupwa,
Kwa hivyo tunaambiwa yule joka akatupwa.
yule mkubwa nyoka wa zamani.
Kwa hivyo yule mkubwa nyoka wa zamani.
Inasema ya kwamba aitwaye Ibilisi na Shetani,
Kwa hivyo ukisikia joka unasikia ni ibilisi ama ni shetani,
audanganyaye ulimwengu wote.
na kazi yake ni kudanganya ulimwengu. Kwa hivyo wakati anaposoma joka unajua kwamba tunaongelelea shetani. Sasa soma mstari wa 17.
Inasema ya kwamba shetani akamkasirikia yule mwanamke,
Kwa hiyo shetani akamkasirikia yule mwanamke.
akaenda zake afanye vita juu ya
1 2 1 2 1 2. Asamahani. Tulikuwa tunasoma kitabu cha Ufunuo tukaona ya kwamba joka ni shetani. Kwa hivyo tukasikia shetani akaenda zake akafanya vita na mwanamke.
1 2. Inasema ya kwamba shetani akamkasirikia yule.
1 2. Kwa hivyo shetani akamkasirikia yule mwanamke.
Maandiko inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12 aya yake 17. Shetani akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake wale waliosalia, wazishikao amri za Yahweh na kuwa na ushuhuda wa Yahshua.
Kwa hiyo tumesikia kwamba shetani akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake akafanya vita juu ya wazao wake wazishikao amri za Yahweh na kuwa na imani ya Yahshua. Kwa hivyo shetani ako na vita juu ya watu ambao wanaozihifadhi amri za Yahweh, Sabato ikiwamo ndani yake. Kwa hivyo ambao wanaiharifu Sabato, ambao wanasema hawatazishika amri za Yahweh, shetani hana kazi na wao, anajua washawapata tu. Kwa hivyo ambao wanaozishika amri ndio wako katika vita. Na ni maana Yahweh amesema kwamba yeye anafurahia ya kwamba ukisema kwamba unampenda na kwamba uzihifadhi amri zake, ya kwamba wewe ni muongo. Kwa hivyo lazima tumpende na kwamba lazima tuzihifadhi amri zake, maana amesema amri zake si nzito. Na je, watakatifu ni akina nani kwa mujibu wa maandiko? Ufunuo wa Yohana 14:12.
Inasema ya kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Kwa hiyo maandiko inasema hapa ndipo penye subira watakatifu,
hao wazishikao amri za Yahweh na imani ya Yahshua.
hao wazishikao amri za Yahweh na kuwa na imani ya Yahshua. Kwa hivyo wale wanaozishika amri za Yahweh, inasema hapa ndipo subira watakatifu. Kwa hivyo watakatifu ni kina nani? Maandiko inasema ni wale wazishikao amri za Yahweh. Kwa hivyo amri za Yahweh ni muhimu sana kwa mujibu ama kwa maisha yetu sisi kama wanadamu. Lazima tuzihifadhi ili ya kwamba tukaitwe watakatifu pamoja na imani ya Masihi, Sabato ikiwemo ndani yake. Ya kwamba ukisema ya kwamba unaishika hii uvunje moja, umekuwa muhifadhi wa. Hebu nipe kitabu cha Yakobo 2 mstari wake ni wa 10.
Kitabu cha Yakobo 2 mstari wake ni wa 10.
Ndio.
Inasema ya kwamba maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote
Ndio. Kwa hivyo mtu awaye yote atakayeshika sheria yote
ila akajikwaa katika neno moja,
akaijikwaa katika neno moja,
na inasema ya kwamba amekosa juu ya yote.
amekosa juu ya yote.
Kwa maana yeye aliyesema usizini
Kwa hivyo katika amri za Yahweh kuna amri inasema usizini. Kwa hivyo ambaye yeye amesema usizini,
pia alisema usiue.
yeye mwenyewe pia akasema usiue.
Basi ijapokuwa hukuzini,
Basi ijapokuwa hukuzini lakini umeua.
lakini umeua, umekuwa mvunja sheria.
Kwa hivyo unasikia kuzini ilikuwa moja ya amri za baba wetu, na pia kuua ilikuwa moja ya amri ya baba zetu, pamoja na ya kutii wazazi wetu, pamoja na pia na kujichonge, usijichongee waweza wengine ama sanamu ya kuchonga, pia na pia usijifanyie waweza wengine, na pia na usikumbuke siku ya Sabato. Maandiko inasema na ingine zote ya kwamba ukivunja moja, ya kwamba uko na hifadhi ya yote. Kwa hivyo ukivunja moja, maandiko inasema ni kama umevunja yote. Kwa hivyo tunaposhika amri za baba wetu ya kwamba Sabato ikiwa ndani yake, lazima tuzihifadhi zote. Si ya kwamba ikifika mahali tunasema usiwe na mieza mingine, ya kwamba unasema hapo ni kweli hatuna, ya kwamba usijichongee sanamu ya kuchonga hatuna, ya kwamba usitaje jina la Yahweh Muumba wetu bure, kweli haulitaji jina la Yahweh bure, ya kwamba mkumbuke ama watii ni wazazi wetu, ya kwamba ni kweli watu unawatii. Lakini ikifika ni ikumbuke siku ya Sabato, watu wanavaa miwani ambao wanaachana na siku ya Sabato, wanasema hiyo si yetu, hatuko chini ya sheria. Maandiko imesema amri zake ni si nzito, na kwamba huku ndiko kumpenda Elohimu, kwamba tuzihifadhi amri zake, ya kwamba tukisema tunamjua na ya kwamba tuzihifadhi amri zake, kweli haimo ndani yetu. Je, raha ya Sabato iko kwa watu wa nani? Watu wa Elohimu ama watu wa Shetani? Ama watu ambao wafuate maandiko? Kitabu cha Waibrania 4 mstari wa 9.
Inasema ya kwamba basi imesalia raha ya Sabato
Kwa hiyo nikienda kumalizia, maandiko inasema basi imesalia raha ya Sabato watu wa wanadamu.
kwa watu wa Yahweh. Watu wa Yahweh.
Kwa hivyo imebakia raha ya Sabato kwa watu wa Yahweh. Kwa hivyo raha ya Sabato iko kwa watu wa Yahweh. Kwa hivyo ambao wanaopenda Sabato wanajua raha yake. Watu wa Yahweh ndio wanajua raha ya Sabato. Kwa hivyo kama wewe hutaki kuishika Sabato, sijui wewe ni wa nani, maana tumeambiwa raha ya Sabato iko katika kwa watu wa Yahweh, watu wa Muumba wetu aliye mbinguni. Kwa hivyo hao ndio tumeambiwa raha ya Sabato, na kumjua Yahweh ni ya kwamba tuzihifadhi amri zake, na hiyo ndio ile amri kuu tumeambiwa kwamba tuikumbuke. Kwa hiyo ya kwamba na kwamba ni kweli Na ni wazi ya kwamba tukaishike siku ya Sabato, na kwamba ni ya maana na ni muhimu na ni amri yake ambayo Yahweh aliandika kwa chanda chake mwenyewe. Hakuita mtu amwandikie. Hata wakati Musa alipovunja mawe mawili, alimwambia aende achonge tena ya kwamba amletee, na yeye ataandika kwa chanda chake. Maana hizo amri zake ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana tukasikia kwamba watakatifu ni wale wazishikao amri za Yahweh na kuwa na imani ya Yeshua. Kwa hivyo amri za Yahweh ni muhimu ndani ya maisha yetu, na kwamba tunaposikia amri ni vizuri tunapojua ya kwamba tumekosea, tunapotoka katika njia imepotea. Maybe wengine walifanya hayo kwa kutokujua kwao. Hebu nipe kitabu cha Matendo ya Mitume 17:30.
Basi sasa ndugu,
Tujue kwamba baada ya kujua ukweli tunafanya vipi.
kitabu ya Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa 30.
Changamka.
Inasema kwamba basi zamani zile za ujinga
Kwa hivyo maybe wakati huo maandiko yanasema zamani zile za ujinga,
Yahweh alijifanya kana kwamba hazioni,
wakati huo huko unajua Yahweh alijifanya kama hazioni nyakati hizo.
lakini sasa
Kwa hiyo sasa Yahweh anasema hivi.
anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Kwa hivyo wakati unapojua Yahweh anakuagiza utubu. Hebu nipe kitabu cha 3:17 Matendo ya Mitume. Kwa hivyo unapojua lazima ukachukue hatua, ukaondoke katika mahali ulipokuwa, ukaingia katika kweli ya maandiko.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 3:17 inasema kwamba basi sasa ndugu, najua kwamba mliyatenda haya
Ndio. Maybe watu hawakuishika maana hawako wanajua, lakini sasa maybe mliyatenda hayo kwa kutokujua kwenu.
kwa kutokujua kwenu, lakini maandiko yanasema ya kwamba tubuni sasa
Kwa hiyo sasa maandiko katika mstari wa 19 inasema tubuni basi mrejee.
mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa,
Kwa hivyo ukishajua kweli, maandiko inasema ni utubu ili dhambi mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa,
zipate kuja nyakati za kurudishwa kwa kuwako kwake Yahweh.
ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwake Yahweh. Kwa hivyo tunapojua kweli ni vizuri tunaondoka katika uongo, tunaingia katika njia iliyo kweli ambayo maandiko inasema. Maana tuliona neno la Yahweh ni taa ya miguu yetu na pia ni njia yetu ambayo tunayoifuata. Na wakati ninaposomwa ile kweli ya kwamba tunapojua kweli tunafuata katika njia iliyo ya haki. Kitabu cha Ezekieli 12 mstari wake wa kwanza hadi 3.
Kitabu ni cha Ezekieli 12 1 mstari wake hadi 3.
1 hadi 3. Ndio.
Nitasoma kama basi ilivyoandikwa katika kitabu cha Ezekieli 12 mstari wake ni wa kwanza hadi mstari wa 3.
Ndio. Inasema aje?
Inasema kwamba neno la Yahweh likanijia na kusema,
Kwa hivyo pia na Ezekieli aliambiwa neno la Yahweh likamjia na kusema,
inasema ya kwamba mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi,
mwanadamu wewe unakaa katika nyumba iliyoasi,
watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, maana nyinyi ni watu waasi.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho.
Kwa hivyo sasa wakati huo ulikuwa mwasi, nasema sasa ukishajua kweli, funga vyombo vyako kwa uhamisho.
Inasema ya kwamba ukahame wakati wa mchana
Kwa hivyo ukatoka katika uongo ukaingia katika kweli wakati wa mchana mbele ya macho yao,
mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako
maana utatoka katika ile njia ulikuwa
mpaka mahali pengine mbele ya macho yao,
uingie katika njia ambayo ni ya maandiko mbele ya macho yao,
labda hawatafahamu wajapokuwa ni nyumba iliyoasi.
labda ya kwamba ili wengine na wapate kufahamu. Kwa hivyo unapojua kweli ni vizuri na ni halali ukahame ukaingia katika njia ya kweli, na Baba wetu atawabariki. Asanteni.
Asante ndugu, na sidhani kama tutakuwa na cha ziada cha kusema juu yako zaidi ya kusema kwamba Muumba mbingu na nchi akuzidishie siku na Roho wake azidi kukaa ndani yako, ili siku nyingine pia Roho huyo huyo aliyenena nawe maneno hayo anene nawe tena siku nyingine uweze kuyasema kwa watu wengine. Basi nitachukua angalau dakika moja nimkaribishe ndugu Victor. Amesema na neno moja tu la kuongeza pilipili katika chakula hicho na litakuwa tamu zaidi. Karibu sana ndugu, kwa dakika moja tu.
Asante.
Asante sana, nashukuru. Kwa hivyo wakaazi, tumeweza
Isaya alitabiri mataifa yatapenda jina la Yahweh na kubarikiwa wale wanaoitii Sabato.
kurudia ibada ambayo imekubalika katika maandiko. Kwa dakika moja nisomee kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15.
Kitabu cha Yohana Injili 14:15.
Ndiyo. Ndiyo.
Maandiko
Maandiko matakatifu inasema,
inasema mkinipenda
Masihi alisema kama tunampenda, kana kweli tunampenda.
mtazishika amri zangu.
Kwa hivyo maandiko inatuambia ya kwamba tutazishika amri zake. Nimesimama hapa nikiwa na jambo nzuri sana nataka kuambia wakaazi wa eneo hili. Nisomee kitabu cha Zaburi 190, 119 verses 72, mstari wa 72.
Kitabu cha 119 70
119 mstari wa 72.
inasema
Maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi, yani sheria ya Yahweh ambayo tumepata kufunzwa ni njema kwangu
sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha.
kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Kwa hivyo sheria ambazo tumepata kufundishwa zimepita pesa yote na zimepita utajiri wote. Kitabu ni cha Isaia 40 mstari wa 8. Kitabu ni cha Isaia 40 mstari wa 8, alafu niseme jambo ambalo limefanya nikasimama hapa.
Inasema majani yakauka,
Ndiyo. Kwa hivyo majani yanakauka, ua la nyauka,
ua la nyauka, bali neno la Elohimu wetu
lakini neno la muumba wetu litasimama milele.
litasimama milele.
Kwa hivyo mambo yote haya ambayo tunaona yataisha, lakini neno la muumba wetu litasimama milele. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka nikaribishe mkaazi wa hapa aliye na swali ama aliye na jambo, lakini kama uko pahali pale na uko na andiko moja, mwalimu wangu, nataka mtu ambaye ako na andiko moja ambalo linasema twende kanisani siku ya Jumapili.
Mwalimu, moja tu, ndio andiko moja tu,
Mimi natoa kwenye mfuko wangu shilingi 10,000 ya Kenya.
10,000
Napeana shilingi 10,000 ya Kenya kwa mtu yoyote ana andiko moja, si mawili.
ama elfu,
Mimi natoa maandiko 20 ambayo yanaonyesha Sabato ni siku gani. Nataka utoe andiko moja tu ambalo linasema siku ya Jumapili ndiyo siku ya ibada, nikupatie shilingi 10,000. Unaweza kuwa wewe hujui, lakini unaweza mpigia bishop wako simu, unaweza mpigia pastor wako simu, umwambie kuna watu wanapeana shilingi 10,000 andiko moja ya kwamba siku ya ibada ni siku ya Jumapili.
andiko moja tu kweli.
Kwa hivyo ukifanya hivyo tutapata kujua ukweli. Na kwa nini tunafanya mambo haya?
Sawa sawa na shilingi 200,000 za Kitanzania.
Napeana ni shilingi 200,000 ya Kitanzania andiko moja, siku ya ibada Jumapili. Mpate kubarikiwa.
Amen.
Wewe 10,000 kwa andiko moja tu linalosema kwamba siku ya ibada. Siku ya ibada ni siku gani? Anamaanisha nini? Labda kuna mtu hajaelewa maana ya siku ya ibada. Anamaanisha kwamba siku unayoenda kusali kanisani. Maandiko yapo yanasema kwamba ni hiyo Jumapili, utoe andiko moja tu. Alafu kuna 10,000. Mimi hata ukinipa moja nitashukuru. Ukipewa hizo 10 unipe kamoja nitashukuru sana. Basi wakati huo unatafuta hilo andiko, tutaendelea, na kama unahakika kwamba mchungaji wako anaweza kukupa jibu sahihi, basi kwa haraka haraka ongea naye akuibie mtihani tupate 10,000, na utanicheki nyuma ya tente. Ukipewa 10,000 huwezi kula yote.
Hata andiko moja linalosema ya kwamba siku ya Ijumaa ni siku ya ibada.
Wakaaji wa maeneo haya, watumishi hawa wametoka mbali, na wametoka mbali wamekuja mji wetu huu, na kilichowaleta hapa ni kusema ukweli ambao umefichwa siku nyingi, ukweli ambao wachungaji wakiusema watu watatoroka. Sasa leo hii wako hapa wanausema. Hivyo basi ilikuwa ni vyema kama ungekuja na Biblia yako ama kitabu na kalamu yako, ili maandiko haya wanayoyatoa hapa uyanakili sehemu. Ukirudi kule muulize hata mchungaji wako, na haya maandiko yanasemaje? Labda hawa hawakunitafasiria vizuri. Lakini leo hii jioni hii kuna neno moja tu Ambalo ningependa hata kama yote, endapo yote yatakayonenwa katika uwanja huu yatakushinda kuyashika yote, maana ni mengi, nataka tubaki na hili neno moja, ya kwamba watakao uingia uzima wa milele ni watakatifu. Na hilo kila mtu anajua. Hilo kila mtu anajua kwamba watakaoingia ufalme wa mbinguni ni watakatifu. Na watakatifu ni akina nani? Kitabu kile cha Ufunuo 12 mstari 14 12 inasema kwamba watakatifu ni wale wazishikao amri za aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hiyo wewe kama haushiki amri, basi wewe sio mtakatifu, na usijidanganye kwamba uzima wa milele utauingia. Tusidanganyane, tusifichane kuhusu hili. Hilo ndilo jambo ambalo nataka hata kama utasahau mengine, ujue kwamba watakatifu ni wale washikao amri za Baba na kuwa na imani ya Yeshua, Yeshua ambaye mnamuita Yesu. Hivyo basi nitamkaribisha mnenaji watatu akapate kusema nasi kadri Roho wa Yahweh atakavyo
Isaya alitabiri, mataifa yatapenda jina la Yahweh na kubarikiwa wale wanaoitii Sabato.
kusema nasi. Karibu sana mtumishi, na Roho wa Yahweh akuongoze kila neno utakalolitamka toka kinywani mwako. Karibu ndugu.
Njoo.